Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Kube Drama, hii sio ya kukosa, kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi kwa sana pasikia best voice unapata ni Kube Drama inasomeka ni DRAMA wakiusera abakobwa bose. Welcome again. Hii ni Drama Star News ambayo inakuletea zile update ambazo zinaweza kusemekana kwenye mitandao ya kijamii, na hapa namkuletea msanii wa dunia kutokea Tanzania Diamond Platnumz baada ya kuandaa show ama baada ya kuandaa kwenda kudumbwiza music kubwa hapo nchini Kenya. Msanii Willy Paul afanya fujo ili aperform kabla ya Diamond, na hapa imekuja kuonekana kwamba Willy Paul ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz yeye anahusika na kitu gani kwake, wakati Willy Paul anasemekana kwamba ndiyo msanii kitegemeo katika nchi ya huko Kenya. Msanii Maua Sama avunja ukimya na kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku kuongelea vibaya mbele ya vyombo vya habari, na akasema kwamba Maua Sama amesema ana wazo la kwenda kuongeza shape. Mwijaku alimuita kuwa ni msanii wa hovyo, na huku ni kutokana na jinsi Maua Sama aliweza kusema kwamba yeye ana wazo la kwenda kuongeza shape. Katika baadhi ya comment ambayo tumeipata kupitia mafanzo wa muziki wa East Africa, wamoja wanasema kwamba anahisi kama akiongeza shape ndio Harmonize atakuwa amevutiwa naye, lakini mpaka sasa ni baadhi ya vitu ambavyo tayari havijaweza kukamilika. Kupitia ukurasa wa Maua Sama kwenye Insta story ameposti Mwijaku na ujumbe akasema, huyu baba ni mzima kweli? Kwani anapenda kunifuatilia kutwa kucha. Na akasema anafanya kazi ya kuuza wanawake, anahisi anaweza kuniuza na mimi. Hii ni moja ambayo tayari imeshaweza kustajabisha baadhi ya watu. Kenge kibuyu mkubwa, haya naenda kuongeza shepu, wewe unaumia na nini? Wewe unataka uwe na Bumbo Club, unikome. Na hii pia imekuja kuonekana kwamba ni Maua Sama aliamua kutoka kabisa kwenye ukimya wake na kuweza kuweka wazi ni kipi ambacho kilikuwa moyoni mwake. Na hii pia inakuja kama unaamini baadhi ya vitu ambavyo tayari vimeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa nikisema mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole amemtaka bosi wake Diamond Platnumz amchukulie hatua za kisheria mtangazaji wa Crown FM Mwijaku kutokana na kauli alizotoa leo. Huyu ni Diamond Platnumz ambaye alikuwa na mtoto wa mama mkwe wake Zuhura, ama ukimwita Zuchu utakuwa kabisa haujakosea. Ni picha ambayo tayari imeweza kushangaza mashabiki wake huko nchini Kenya kutokana na jinsi jana alivyoweza kuwa na ahadi kubwa ya kuweza kufanya performance yake ya huko nchini Kenya. Lakini pia kwa wajibu wa management ya WCB Wasafi imeweza kumzuia Diamond Platnumz asifanye chochote, na hapa ikisema kwamba ni baada ya kupishana kauli yeye na waandaaji wa tamasha hilo la Furaha Festival. Basi hii inakuja kwa ajili yako. Hii inaweza ikaitwa ni Drama Star News, inakuletea zile habari ambazo zinaweza kutawanyika kwenye mitandao ya kijamii hapa ndani hata nje ya nchi. Na kwenye press conference imeweza kuonekana baadhi ya maswali ambayo ameweza kuyajibu msanii Zuhura Uthman Kopa ama Zuchu. Ameweza kusema kwamba siamini kama kuna uchawi kwenye kazi, situmii uchawi, maneno ya Zuchu baada ya kuulizwa kuhusu kutumia nguvu za giza ama nguvu za kishirikina kwenye mziki wake. Mashabiki wanadai mbalimbali ya mziki wa wanahusisha video mpya ya Zuchu ya wimbo wake ambayo inaitwa kwenye la Antena. Yawezekana una msanii wako unayemkubali katika mziki wa East Africa. Yawezekana uko shabiki wa msanii fulani hapa nchini. Yawezekana unamkubali mtu kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Itokee isemekane kwamba Diamond Platnumz ndiyo mfalme wa music ya Bongo Flava. Na hii pia imekuja upande wa Chino, yeye anaamini mfalme ni Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amechapisha picha akiwa na Simba Diamond, kisha ameachana na ujumbe huyu, all the best king. Hii inamaanisha kitu gani? Ni kuwa Chino pia ana surrender na kusema kwamba yuko tayari kumwita mfalme. Chino anamtakia kila laheri mfalme Diamond Platnumz kuelekea show yake atakayoifanya aliyoifanya jana kule nchini Kenya kwenye jukwaa la Furaha Festival. Je, mfalme wako kwenye muziki inaweza kuwa ni nani hapa Tanzania? Na hii pia imekuja moja kwa moja ni baada ya video hii ambayo tena kupitia kwenye screen zako imeweza kuonekana Chino akimwambia Diamond Platnumz baadhi ya vitu, na hapa wakiwa wakigusana mkono. Ikumbukwe pia mkono wa kaka brother una mengi sana isei. Baada ya Spotify kutoa chati za wasanii waliosikilizwa sana kwenye jukwaa hilo la 2024, huku Marioo akiwa ameongoza na kuwa namba moja, na huku akipiga chini manguli kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na wengine. Leo Marioo ameamua kumpiga kijembe msanii wa Singeli mwenye waganga wengi zaidi nchini Tanzania, Dulla Makabila. Kupitia ukurasa wake wa Marioo amechapisha orodha ya hiyo Spotify, kisha akaandika huku ndani yangu Dulla Makabila mpaka uje kukimbizana hii chat itabidi uongeze waganga 100 labda. Na hii moja imekuja kuonekana kwamba Marioo ameweza kumpiga vijembe vingi msanii huyo Dulla Makabila, lakini ikumbukwe, unajua hata iweje, Marioo amesema kwamba huku ndugu yangu Dulla Makabila mpaka uje ukimbizana hii chat itabidi uongeze waganga 100 labda. Na hii imeweza kufanya baadhi ya watu wengi wasiwezi kuelewa zaidi na zaidi. Hii nikimalizia na hii kubwa ambayo inasemekana na rapper Chin Benz amshtumu msanii Rayvanny kwa kuiba idea ya wimbo wake mpya aliyoachia ya Nesa Nesa ya na Nesa Nesa aliyomshirikisha Diamond Platnumz, na kusema kwamba nyimbo hiyo walikuwa wa kuifanya pamoja huko nyuma, lakini sasa ameachia wakati alitaka kuachia hapo nyuma. Na hii sio mara ya kwanza Rayvanny kutuhumiwa kuiba wimbo wa wasanii wengine hapo nyuma. Kupitia wimbo wake wa Sensema aliyomshirikisha Harmonize, TZ alituhumiwa kuwa ni ya Baddest 47 kuiba idea yake, na hii imekuja kuonekana ni kwa mara nyingine tena msanii wa dunia kutokea Tanzania Raymond Shabani ameweza kuongea hivyo, lakini pia imeweza kuandikwa na rapper Chin Bin akasema kwamba Nesa Nesa ni idea yangu na hizi ni dharau. Imesema hivyo, lakini pia ikumbukwe kuwa baadhi ya mastaa wengi wanashindwa kuongea ukweli ama wanashindwa kuongea kile kitu ambacho kipo moyoni, na huku wakiogopa kuwa mashabiki wao watakuwa wamewapoteza. Ni kutumia moja kwa moja YouTube channel yake Costa 257 kwamba double release ni kitu ambacho amekuwa amesha idea sana kwamba ataweza kukiachia, na tarehe ya tarehe 6 ndiyo imeweza kuingia YouTube channel yake kunako mida ya saa 10 ya saa 1:30 usiku. Basi nikisema msanii huyo iko under management ya The Scorpion Entertainment. Ushirikiano wako ni bora. Tukutane basi kwenye comment uweze kuchukua link hiyo ya double release uweze pia kuisikia na kuweza kuacha comment yako. Niite Kube Drama DRAMA kutoka ndani ya
Drama News Star, na hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.